Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Musa Ali.
Una shida ngapi?
Nina shuhuda moja.
Twende.
Siku ya Jumanne saa 2 ya usiku nilikuwa nimewaza pale, nimepigiwa simu nikaambia hivi, Ramadhani, mafuta ya leo usiyatumie. Baada ya kusikia hivyo nikatoka nikamwita mzee wa kanisa, mwenyekiti wa kanisa, tukaenda nyuma.
Ndiyo.
Akawapigia simu mwenyekiti wa kanisa, wakasema tunaomba Ramadhani mafuta leo usiyatumie kwa sababu sisi tupo watu watatu, kuna kitu tunasambaratisha kwenye maisha yako. Tukawauliza mnasambaratisha nini? Sisi tunatamarisha uchumba wako, sisi tunatamarisha uchumba na ule uliotangaza mama madhabahuni tumesambaratisha.
Sasa au waliokupigia ni kanisa hili, kanisa lingine,
Yaani nimepigiwa simu nikiwa kanisani, nipo hapa siku ya Jumanne, nimeambiwa hivi, kuna mafuta yanayotoka leo hapo kanisani usiyatumie
ukiwa hapa yale ambayo tunayotoa siku ya Jumanne hapa kwamba usije kuyapokea, simu kabisa,
siku ya Jumanne usiku, nisiyapokee. Hii hapa na ushahidi nao, nimewarekodi
umerekodi kabisa.
Yes.
Hebu tusikizishe Bwana na sisi tusikie. Yaani mtu anakupigia kabisa kwamba mafuta ya leo usiyapokee.
Samahani, ulikuwa unasemaje?
Lama. Halo.
Naam, nakusikia.
Mafuta hebu usiyatumie kwa leo.
Kwa nini nisitumie?
Sisi tuko watatu, usiyatumie kwa leo.
Ehe. Mpo watatu kwa ajili ya nini?
Usiyatumie kwa leo, utatuumiza.
Mmefanya nini?
Ungeongeza tena mikono mikubwa kwa Bwana. Wewe ungeruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu.
Wewe, wewe, haujaelewa, nyanyuka kwenye kiti.
Chapa, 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 chapa. Ay, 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 ay.
Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Chapa, chapa, chapa.
Sema umewaka.
Yaani ni simu kabisa Bwana, hayo mafuta ya leo kwa kuwa ni Musa usiyapokee.
hapo.
Ukiyatumia utatuumiza, waumie mpaka wafe kwa damu.
Waumie.
Ehe.
Ya, wanaambia kwamba mafuta leo usiyatumie, ukiyatumia utatumiza, sisi tupo watatu. Nikawaambia mmefanya nini? Wakasema sisi tumesababisha kuvuruga uchumba wako uliotangaza pale madhabahuni. Nikawaambia kwa nini mmenifanyia hivyo? Wakasema tunaomba usitumie hayo mafuta, ila kuna pete utaikuta, tunaomba pete usiipeleke hapo madhabahuni, tunakuomba sana. Baada ya kutumia mafuta kweli, nilipofika nyumbani nikaikuta pete,
Umeileta wewe, ungenyanyuka tena.
nimeileta.
Hebu achia kiti chako, nyanyuka mama, baba, wewe simama juu, wewe chapa tena mikono mikubwa kwa Bwana, sema tayari.
Usinioneshe mimi, onesha kamera kule na suti zako nyeusi we jamaa. Giza limekupiga mpaka kwenye macho. Hebu weka chini pale. Mzee usilie, Yesu amekuona. Unajua Yesu anapojidhihirisha, nilikwambia kuna maadui wamejificha kwenye maisha yako, watakufuata na kukueleza kila walichofanya kwenye maisha yako.
Ndio Bwana.
Amina Baba,
Unaelewa uelewi?
naelewa.
Wangapi wako tayari maadui zao wajisalimishe?
Yes,
Kwa hii pete sasa ukaenda kuikuta vile vile walivyokuambia.
Pete nimeikuta, wakasema pete ndio tumefanya kuisababisha uchumba wako na mke wako msielewane na msifunge ndoa.
Hii hapa ndo mkataba sasa wa jini wa kusambaratisha uchumba.
Ndio hii hapa pete nimeileta. Yeah. Ile ni simu.
Watasambaratika wao na kufa, lakini wewe uchumba utaendelea na ndoa utafunga.
amina. Yes, naelewa.
Unaelewa? Kushindana watashindana, lakini
Hawatashinda. Hey!
hongera kwa ushindi mzee. Ukisha ukanyaga namna hii, manake maadui tayari wameshawekwa kwenye mikono yako, kwa hiyo hawana nguvu tena.
Asante.
Sasa uende pale uwe na amani sasa.